La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 8, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 42 aya ya 15 hadi ya 25, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Karibu tusikilize Injili. Walifika Yeriko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Walifika Yeriko Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo, Bartolomayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unihurumie. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unihurumie. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Katika somo la Injili tunasikia juu ya mwombaji kipofu aitwaye Bartolomayo. Aliposikia kuwa Yesu anapita pamoja na makutano, alipaza sauti yake kwa uwezo wote alionayo. Anatambua kuwa hiyo ni bahati kwake kuweza kubadilisha maisha yake, kwani uoni ni kati ya fahamu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa imani kubwa Bartolomayo aliyokuwa nayo, anadiriki kumuita Yesu bila kujali vikwazo anavyovipata. Anapuuzia makatazo yatokayo kwa baadhi ya watu. Anatambua kuwa endapo angemwacha Yesu apite bila kumsaidia, atakuwa amepoteza bahati hiyo adhimu katika maisha yake. Na kwa lugha tuliyoizoea tunaweza kusema endapo angekaa kimya, basi angepishana na gari la mshahara. Sauti yake ndiyo iliyomsaidia kuweza kuona na kuweza kupata mvuto kutoka kwa Yesu. Kwa upofu wake hakuwahi kumwona Yesu aliyekuwa anapaza sauti kumwita. Hakuwa anajua yukoje. Tukijaribu kuangalia katika maisha yetu ya sasa, ni ngumu kumwita mtu kama hamfahamiani. Kuna uoga unatokea. Na kama ni mara ya kwanza mnafahamiana na binadamu mwingine, basi haitokuwa mazoea ya kuchangamkiana. Imani ya Bartolomayo inafunika uoga wake, inampa ujasiri, inamsaidia kukamata masikio ya Yesu. Naye Yesu anakuwa tayari kumsikiliza na kumjalia uwezo wa kuona. Endapo Bartolomayo angekaa kimya, muujiza huo usingetokea. Endapo angeruhusu makatazo ya baadhi ya watu na uoga ufunike imani yake, huenda angebaki katika hali yake ya upofu, angeteseka kwa matazamio ya watu wengine. Na kati ya waliomkataza ni wale ambao nao walikuwa wakimfuata Yesu. Hii ni kusema kwamba walimfuata Kristo bila kuyashika yale ambayo Kristo aliwafundisha juu ya upendo kwa Mungu na kwa mpendwa jirani. Kati ya waliomzuia huenda hata hawajawahi kumpa kitu chochote akiwa anaomba msaada. Wanafurahishwa na mateso na mahangaiko apitiayo Bartolomayo, na hawataki kumsaidia na kuona akisaidiwa. Wanatamani Bartolomayo abaki kipofu muda wote.
Yesu anawapa funzo makutano juu ya kujali na kuwasaidia wahitaji. Bartolomayo baada ya kupata uoni hajigambi, hawazomei waliomkataza asimuone Yesu. Anakuwa tayari kutumia uoni wake mpya aliyoupata kuona utukufu wa Mungu. Hakwenda kuona vitu alivyokuwa akitamani kuona moja kwa moja. Anaacha kwenda kuwaona ndugu, marafiki na jamaa zake, bali anatamani amuone Yesu tu. Na ndiyo maana anamfuata na haendi nyumbani kwake. Katika maisha yetu tunaweza tukajikuta tunakosa miujiza kutokana na kuweza kuruhusu hofu na makatazo ya watu yatuzuie. Kuna muda tunashindwa kupata miujiza kutokana na hofu ya macho ya watu na tunashindwa kupata wokovu. Ni imani thabiti kama aliyokuwa nayo Bartolomayo ndiyo itakayoweza kutusaidia kupata wokovu. Muda mwingine pia tunakuwa wale ambao wanaokataza wengine wasimuite Yesu. Tunakuwa vizuizi kwa wengine kutomfikia Yesu. Tunawanyamazisha wengine wasimuite Yesu, ilhali tunajiita wafuasi wa Yesu. Tunakuwa magogo na mawe katika barabara ya wokovu wa watu wengine. Tunataka kumfuata Yesu, lakini hatutaki wengine wamfuate Yesu. Tunaona mahangaiko ya wengine kuwa kitulizo chetu. Leo Kristo anatualika kuwa daraja la kuwavusha wengine kuwapeleka kwake. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,